Miradi kadhaa ya maji imeshatekelezwa na serikali yao ya kaunti ya Vihiga kwa ushirikiano na shirika la Floka linalolenga kusitiri Wakenya dhidi ya makali ya mabadiliko ya tabia nchi.
Hii maji imetusaidia sisi wamama, tunajisikia nayo kabisa. Nilikuwa naenda chini na huko chini ni karibu kwa msitu, unaenda unashinda kwa mtoni, ukichota, ukingoja, ukingoja mpaka hata unafika mahali inaisha, unabeba mitungi na rudi nyumbani.
Tangu hii maji ikuje, imekuwa ya msaada, at least hatuendi mtoni, watoto wanapata clean water.
Akizindua mojawapo ya miradi hiyo ya maji katika eneo la Hamisi, gavana wa Vihiga Daktari Wilber Ottichilo amedokeza kuwa nia yake ni kuona wakazi wengi wa Vihiga wamepata maji kwenye maboma yao na shuleni. Miradi hii ya maji inatumia sola ili kuepushia wana Vihiga gharama ya umeme.
Hivi karibuni, kabla ya mwisho wa mwaka huu, tutakuja zindua Kaimosi Municipality ambayo italeta maendeleo hapa mengi. Tulikuanga na mashini ya kuleta stima. Nataka kurudisha hiyo mpango, hiyo project hapo, that is Kaimosi Hydropower.
Weza kuwauliza sana ya kwamba mradi gani ambao wangependelea sana, na wananchi wa sehemu hii walisema shida kubwa sana wako na sehemu hii ni maji.
Katika ziara hiyo ya kuzindua miradi Vihiga, vilevile ilikuwa afueni kwa wanafunzi wa shule kadhaa za chekechea waliopewa viti vipya na kufunguliwa madarasa mapya.
Our children are happy, and us as teachers, we are happy. We are humbly saying thank you.
The class is meant for ECD children. Sawa sawa, na mwapatie heshima, msikuje mnatupa mawe hapa, si ndio? Ama kuvunja madirisha.
Kadhalika, wakazi wa wadi ya Tambua waliokuwa wakipata shida ya kuvuka ng'ambo ya pili walijengewa daraja linalounganisha kaunti ya Vihiga na Nandi. Gavana Ottichilo anaendeleza ziara yake ya siku 3 ya kufungua miradi mbalimbali katika kaunti hiyo. Aisha Saif, Runinga ya Citizen.
Kwingineko tupate marudio ya makala ya Kilimo Biashara.